Viongozi wa muungano wa Linda Jamii wakiongozwa na Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walifanya mkutano na naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Dr. Fred Matiang'i nyumbani kwake Karen, Nairobi. Kwa mujibu wa viongozi hao, mkutano huo ulijikita katika kuimarisha ushirikiano wa kisiasa na kupanga mikakati ya kuunganisha vyama vya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Dr. Matiang'i alisema lengo ni kujenga sauti mbadala yenye misingi ya uwajibikaji, uadilifu na maslahi ya wananchi. Huku viongozi hao wakitangaza kuwa wataendelea kukutana na viongozi wengine wa upinzani ili kuunda muungano mpana. Wakati huo huo, Gavana wa Siaya James Orengo alikumbana na hali ya taharuki baada ya msafara wake kushambuliwa alipokuwa akifanya ziara katika kaunti ya Homa Bay. Akizungumza baada ya tukio hilo, Orengo alilaani shambulio hilo na kudai kuwa kuna njama za kuwanyamazisha viongozi wa upinzani. Alisisitiza kuwa hakuna yeyote atakayewazuia kuendelea na shughuli zao za kisiasa katika maeneo mbalimbali nchini.
You cannot use stones and tear gas as the basis of the constitution. We want our right and nobody is going to stop us from reaching every part of the country.
Gavana huyo pia aliwahimiza wakazi wa Homa Bay kuunga mkono juhudi za muungano wa Linda Jamii kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Viongozi wa upinzani wanasema wataendelea kuimarisha umoja wao kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 huku wakilaani kile wanachodai ni vitisho dhidi ya shughuli zao za kisiasa. Nikiripotia runinga TAS mjini Thika, jina langu ni Victoria Mnyazi.